Ushauri wangu kwa kanisa la Landanai, usisubiri kugeuza gari ukiwa umejeruhiwa. Geuza gari ukiwa bado mzima. Unapoambiwa usikie na kugeuza gari kwa amani. Katika kitabu cha Wafalme sura ya 22, naomba sasa unisikilize ninaposoma. Neno la Bwana linasema, Wafalme wa Kwanza sura 22, Wafalme wa Kwanza sura 22 aya ya pili, anasema ikawa mwaka wa tatu wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Hapo wekea mstari. Kabla hujaenda vitani, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400. Kuna tatizo la wewe Mkristo huko hapa kanisani unamwamini Mungu, alafu unapotaka kwenda kuuliza habari unaenda kwa wale manabii wanaotabiri uongo, kwa sababu hao manabii 400 walioko hapa ni wale manabii wa Baali walioletwa na Yezebeli kwa Ahabu. Kwa hiyo Yehoshafati anapokuja anamaanisha aulize kwa nabii wa Mungu, lakini Ahabu anakwenda kuuliza kwa nabii wa Baali. Akawakusanya pamoja, fungu la 6, kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gilead kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Fungu la 7, lakini Yehoshafati alipowaangalia wale manabii akaona sio wa Mungu. Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Wewe umeuliza wa Baali, je, hayupo wa Bwana? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Mfalme amemchukia Mikaya nabii wa Mungu kwa sababu anapokuja anakuja na maonyo, na wanasema mtu asiyepokea maonyo shingo yake itavunjika ghafla. Na hicho ndio ambacho kilitokea hata kwa Eli, alipodondoka shingo ilivunjika. Sasa Ahabu anataka tu kuambiwa mambo mema yanayotokana na kile anachokifanya. Hataki kusikia tena kilicho kwa Bwana. Na kilicho kwa Bwana kinaweza kisikupendeze kwa sasa, lakini kikakusaidia baadaye. Sasa Ahabu yuko pale, ameshaharibu kabisa Israeli wote, ameshawaelekeza katika kuabudu Baali na Ashteroti, na hata yeye akili yake yote inawaamini manabii wa Baali na Ashteroti, lakini hawaamini tena manabii wa Mungu. Na hivyo neno lolote linalotoka kwa Mungu kwake linakuwa chukizo, lakini lile analotaka yeye kufanya ndio linakuwa la maana. Maana yake ikiwa uko hapa kanisani ukasikia mchungaji anasema ni wakati wa kutoa zaka na sadaka, moyo wako ukaumia, ni kama Ahabu. Ukiwa hapa kanisani ukasikia mtumishi wa Mungu anasema jamani, tujitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana, moyo wako ukaumia, ni kwa sababu ya Ahabu. Na hata hivyo tena ukiletewa mtumishi wa kuja kukukumbusha, unasema Ah, sitaki. Kama vile ambavyo Ahabu alifika mahali akasema Mikaya simtaki, nataka wanaosema utabarikiwa, utatajirika, maongeo ya nyumba yako yatakuwa hivi. Unataka amani ambayo haitokani na nani? Kwa hiyo ninakusihi kwa neema ya Mungu aliye hai, kama unasikia katika siku ya leo, ukisikia maonyo yanayotoka kwa Mungu yasikupe kukasirika. Mwambie Mungu, nashukuru, nipe moyo wa kuyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Omba moyo wa kuyabeba, kwa sababu mengine ni magumu. Sitaki kwenda sana, ila tutakuja kuangalia baadaye. Miaka 3 baada ya kufanya makubaliano yake ya amani na mfalme Ben-Hadadi wa Shamu, Ahabu alivunja lile agano. Walikubaliana katika mambo yao kama majirani, japo kwa Ben-Hadadi hakukuwa kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo Ramoth Gilead ikaangukia mikononi mwa Washamu. Lakini Ahabu anapokuja anaangalia, anaanza kutamani kwenda kuchukua kile kitu ambacho walifanya mkataba. Na unapofanya mkataba wewe baina yako na mke wako, baina yako na mwanadamu mwenzako, hata kama ni kwa kuandikiana, Mungu anaheshimu huo mkataba na haupaswi kuvunjwa. Ndio maana hata wakati wa wale watu wa Gibeoni, wakati ambapo Wagibeoni walikuja wakawalaghai Israeli bila Yoshua kujua, alafu wakafanya nao mkataba wakisema kwamba wao sio wenyeji wa ile nchi, kwa sababu Mungu alikuwa ameambiwa wale wenyeji wa ile nchi wote waondolewe, wakasema sio wenyeji wa nchi. Walipokuja kujua tayari Israeli walikuwa wameshaapa, na hilo jambo likawa mwiba kwa Israeli na Yoshua. Huko mbele kama mnakumbuka, ndio ilikuja kusababisha watu wakatundikwa kwenye miti kwa sababu ya agano. Hakuna kitu kigumu kama agano. Agano la ndoa, nataka niwaambie, unaposema pale una haraka ya kumchukua mke wako, una haraka ya kwenda na mume wako, unafanya agano kati ya uzima na mauti. Kitendo cha kuvunja ndoa umetangaza wewe ni wakufa milele. Agano la ndoa. Ndio maana mchungaji anaposimama anasema kwa kuwa Asha na fulani wameamua kujifunga wao wenyewe, na mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natangaza wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usiangalie kile cheti cha serikali kinachokusaidia kupata vyeti vya bima za watoto. Angalia ili agano lililosema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo cha kutenganisha ni kifo. Hata wengine kwenye fumanizi tu anasema huyu nimemfumania na mwacha. Sikiliza, Yesu alisema samehe saba mara ngapi? Kama hujaingia kwenye ndoa ndio ufanye uchambuzi yakinifu. Kama umeshaingia, cha kukuokoa ni maombi na uvumilivu. Semeni amina. Ila kama hujaingia, fanya uchambuzi yakinifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wakafanya agano, Ahabu anakwenda kulivunja. Mungu akakasirika, akasema hili agano halitavunjwa, ila anayevunja agano ndiye atakayekufa. Nenda kasome katika kile kitabu cha Ezekieli sura ya 17 19 au 19 17. Neno la Mungu linasema maneno haya, linasema hivi kwamba hakika pale alipovunja kiapo changu na pale alipolidharau agano langu, pale alipovunja agano na kudharau kiapo, hapo ndipo atakapofia. Sasa kuna kiapo cha ubatizo, na hicho kiapo cha ubatizo nawakumbusha kwa sababu niko kwenye juma la uwakili. Ulisema nitalitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka. Unaweza, je, unakubali kulitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka na kwa ushawishi wako ukasema ndio nakubali, alafu leo unasema ndio nakataa? Umevunja kile kiapo. Na ubatizo ni kiapo cha ndoa kati ya wewe na Kristo. Ndoa kati ya wewe na mke wako ni kiapo. Ndio maana kanisa linabeba sura ya mwanamke Na Kristo anabeba sura ya mwanaume. Na ndio maana tunaambiwa mwanaume ni kichwa kwa mke wake kama Kristo alivyo kichwa kwa kanisa. Kwa hiyo unatembea na maagano mawili yasiyovunjwa. Agano kati ya wewe na mke wako na agano kati ya wewe na Kristo. Kudhulumu ndoa ukachepuka, umeangamia. Na kudhulumu viapo ulivyoapa kwa ajili ya ubatizo, umeangamia. Vitu vya msingi nataka niviseme. Sasa Ahabu anasema alipomwona Yehoshafati amekuja. Na Yehoshafati, naomba niseme jambo hili. Yehoshafati na Ahabu walikuwa ni watu wawili, ni ndugu, kwa sababu Ahabu alikuwa akiongoza taifa la Israeli, yale mataifa 10. Yehoshafati alikuwa akiongoza taifa la Yuda, mataifa mangapi? Mawili. Kwa hiyo ni ndugu. Ndio maana Yehoshafati anamwambiaje? Mimi vitani siwezi kuacha kwenda. Niko tayari kabisa kwenda kwa sababu askari wako ni wa kwangu, sisi ni ndugu. Lakini walikuwa wameenda mbali zaidi, walikuwa Yehoshafati ameoa huku kwa Ahabu. Kwa hiyo walikuwa na undugu wa namna hiyo. Anamwambia askari wako ni wa kwangu, kila kilicho chako ni cha kwangu. Sasa sikiliza mzee, mimi niko tayari, lakini jambo la kwanza tumuulize Mungu kwanza. Je, tuende vitani? Na ndio maana nasema kabla hatujafanya maazimio yoyote leo, tumuulize Mungu kwenye mkesha huu wa usiku wa leo. Je, Bwana utanibariki? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaanza kufanya matengenezo katika biashara yako, wale walioko mgodini ambao wanategemea mgodi, kabla hawajaanza kufanya matengenezo ili wakabarikiwe huko mgodini na wengine wabarikiwe, nenda kamuulize Bwana usiku wa leo, katika mkesha wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo awali Yehoshafati alikuwa amefanya mapatano na Ahabu kwa kumfanya mwanawe Yerohamu amoe binti Ahabu Athalia. Kosa la kwanza, Ahabu alikuwa ni mwabudu miungu, japo ni mfalme wa Israeli. Yehoshafati alikuwa anamwabudu Mungu, akakosea. Yehoshafati akaruhusu ndoa iliyokuwa sio nzuri kiasi kile kati ya mwana ambaye alikuwa anaitwa Yerohamu akaenda kumwoa binti Athalia. Wakawa sasa wameshaungana zaidi, huwezi ukamkatalia. Kwa hiyo huyo amemtembelea mwenzake, sijui ndio mnaitaga kiviere, sijui na vitu vingine hapo viko namna hiyo, kule Usukumani kule na kule Ujitani wanasema sanzi sanzi hivyo, alafu kwa Wachaga tunaita watoi. Wamekutana hawa watu ambao mtoto ameoa kwa huyu na huyu ameolewa kwa huyu. Kwa hiyo wako hapo, lakini mmoja ni mcha Mungu na mwingine sio mcha Mungu. Yehoshafati akamwambia Ahabu, uliza. Ahabu badala ya kwenda kumuita nabii wa Mungu aliyeko pale, akaenda kuita manabii wa dini ya mke wake, ndio wakaja kutoa unabii, wakamwambia nenda. Walivyomwambia nenda, Yehoshafati akawaangalia akasema hawa sio manabii wa Mungu. Anamwambia, je, hakuna nabii wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani msipende tu maombi, nataka niwaambie, eti leo sijui umeenda huku umeombewa, leo umeenda madhabahu hii umeombewa, umeenda madhabahu hii umeombewa. Utabeba mapepo ambayo mengine hutayatoa. Hakikisha una madhabahu moja ambayo ndio unayokula, na madhabahu hiyo inamtukuza Mungu wa mbinguni katika hali zake zote. Haleluya. Usichanganye madhabahu. Sababu si wote, hao wote walikuwa wanaitwa manabii. Lakini Yehoshafati anapoangalia mfalme wa Yuda anasema hapana, akasema muite. Ndipo Ahabu anamwambia kuna mmoja wa Bwana, lakini namchukia kwa sababu unitabiria mabaya. Sio yeye, ni lile neno Mungu aliloliweka ndani yake ndilo ambalo linapokuja linatakiwa lifanyiwe kazi. Alipokuja yule mwanaume amefika tu hivi akatabiri, anaambiwa usiende Ramoth Gileadi utauawa. Lakini mfalme amekaza nia, hataki kusikia ushauri wa nabii wa Mungu, bali anasikia kwa hao wengine.
Alikaza nia. Ngoja nikusomee hapa. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wakafanya unabii mbele yao. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia, akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako liwe na kusii kama neno la mmoja wao, ukaseme mema. Yaani huyu jamaa anaanza kupiga kampeni, anaenda kumuita huyu jamaa, anamwambia ukifika huko ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo. Nimesema kama Bwana aishivyo, neno lile aniambialo ndilo nitakalo linena, atakavyoniambia. 15. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, wewe ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Huyo ni Mikaya. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa ajili ya kwa jina la Bwana? Wewe si unataka mazuri. Amekuja nabii wa Mungu, ameusoma moyo wa mfalme kwa sababu tayari ana roho wa Mungu. Mfalme anataka kuambiwa mema, lakini anajua kabisa neno linalotoka kwa Mungu lazima liwe kinyume na la hawa manabii wa uongo. Ahabu moyoni mwake anajua walichosema hawa sicho atakachosema Mungu. Sasa hata Mikaya anapomwambia nenda tu utafanikiwa, Ahabu roho wa Mungu anamshuhudia ndani yake kwamba hutafanikiwa kwa sababu sio takwa la Mungu. Kwa hiyo mfalme anaona bado ni kosa, na kwa sababu anaona bado ni kosa, anamwambia Ayub, anamwambia Ahabu, Ahabu anamwambia Mikaya, kwa nini unaniambia uongo? Mikaya akamwambia sawa, si unataka nikwambie ukweli? Ukweli wenyewe huu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia naliona, ndo anaanza kumwonyesha maono. Anasema alimwona Bwana akiwa amekaa katika kikao, akiwa na malaika zake. Kisha Mungu anasema, ni nani atakaye kwenda kumdanganya Ahabu akwee Ramoth Gileadi ili auawe? Kwa sababu kikao ni cha mbinguni, walioko mbinguni malaika watakatifu. Yesu alikuwa hajafa msalabani, kwa hiyo hata shetani naye alikuwa akijihudhurisha kwenye kile kikao, kama alivyojihudhurisha wakati wa Ayubu, wakati wana wa Mungu alipojihudhurisha naye akahudhuria. Kwa hiyo kule mbinguni Mungu anaangalia Ahabu amejiuza kwa Yezebeli, amegeuza Israeli imemwacha. Kanisani hakuna mtu ambaye anamwabudu tena Mungu, wanaabudu Baali, hawaisikii sauti ya Mungu. Sasa Mungu anasema huyu mfalme lazima afe, lakini Mungu sio muuaji, wala hapendi mcha Mungu wake afe, wala hapendi mtu yoyote afe. Na sasa anatafuta mtu ambaye ataenda kusababisha huyu auawe. Sasa Mungu anauliza katika baraza lake, ni nani atakaye kwea Ramoth Gilead amdanganye yule jamaa akwea akauawe? Nani atakayeenda kumdanganya? Wakaulizana, Biblia inasema wakaulizana wale malaika wa pale mbinguni, hakuna aliyekuwa na jibu. Ndipo Biblia inasema akajitokeza pepo. Alivyojitokeza akasema, mimi nitakwenda. Mungu anamwambia utakwenda, utafanyaje? Akasema nitajifanya pepo wa uongo katika vinywa vya manabii wake. Huyo ni Mikaya anasema, na watamdanganya apande akauawe.
Yaani huyu huyu shetani tumeangalia kikao chake, ndiye atakayesema nitajifanya kwamba ninawahurumia na kuwaambia ukitoa hiyo pesa kuwa zaka na sadaka utakufa njaa. Na unaamini. Huyo huyo Mungu ambaye anayashikilia maisha yetu, anatuepusha na magonjwa. Tunasikia watu wanapata ajali, sisi ni wazima. Tunawazika ndugu zetu, lakini sisi bado tuko wazima. Huyo aliyekulinda, mikono yako ni mizima, wengine hawana mikono. Akili yako ni nzima, wengine wana mtindio wa ubongo. Huyo huyo ndiye ambaye kwa akili aliyokupa anategemea utafanya mema, lakini unaenda kusikiliza hawa mapepo wanaojifanya manabii wa uongo na kuacha kusikiliza neno la Mungu. Ndio maana hata kwa Ahabu hilo neno lilikuwa ni gumu. Haleluya. Na aliposema hivyo, Mungu akamwambia kwea na utafanikiwa. Baadaye aliposema hivyo, akamwambia mfalme, ukienda utakufa. Mfalme akakasirika. Alipokasirika, utaangalia kuna mmoja hapo alienda akampiga kabisa Mikaya. Mfalme alipokasirika kwa sababu ya ule unabii hakutaka kusikiliza, akasema huyu sio wa kusikiliza, akasema mkamateni Mikaya mkamweke mahali ale chakula cha uchungu, apewe chakula cha shida mpaka nitakaporudi. Mikaya anamwambia ukienda na kurudi, mimi sio nabii wa Mungu. Mfalme Ahabu, naomba mnisikilize vizuri. Mfalme Ahabu akaamua kujibadilisha sura, akavaa mavazi ya chuma ili kwamba mshale usiweze kupenya. Leo ingekuwa ni leo tunasema ni bullet proof. Akavaa, alafu akatoa nguo za kifalme, akavaa nguo za kiraia ili asionekane ni mfalme. Lakini unabii wa Mikaya unasema anayetafutwa sio Mwisraeli, anayetafutwa ni mfalme ili afe, kwa sababu ameshindwa kusimamia madhabahu ya Mungu na Israeli wameasi kwa sababu yake. Kwa hiyo mfalme afe. Na nilisema hata Eli kabla Mungu hajaanza kushughulika na raia wengine, anaenda kushughulika na wale walioleta changamoto. Ndio maana Eli na watoto wake walikufa. Ndipo sasa Israeli wakatandikwa na sanduku likaondoka. Kabla hajashughulika na waliokoseshwa, anakuja kushughulika na mchungaji, anakuja kushughulika na mzee wa kanisa. Sasa anayetafutwa vitani ni Ahabu. Na huko mfalme wa Shamu alisema, kwa kuwa aliyevunja agano ni mfalme, msimguse mtu mwingine yoyote, ninyi mtafuteni mfalme. Kasome hiyo sura vizuri. Kuwa kiongozi ni tricky. Hakuna kitu kigumu kama administration. Ni tricky kubwa sana. Sasa Ahabu akaamua kufanya ya kibinadamu sasa. Si nimetabiriwa nitakufa? Leteni hayo mavazi, akavaa, badilisha nguo, alafu kwa bahati mbaya akamwacha mwenzake akiwa na nguo za kifalme. Na anayetafutwa ni nani? Uone jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo Yehoshafati anakwenda vitani amevaa mavazi na taji ya kifalme. Ahabu anakwenda vitani kama raia wa kawaida, ili kwamba kama ni mfalme anatafutwa afe huyu. Kwa hiyo askari walipokuwa wanahangaika katika kumtafuta Ahabu kule vitani, kwa sababu vita inaendelea, wakasaka wakakutana na Yehoshafati, wakataka kuvuta mkuki wammalize na upinde. Na ndipo Yehoshafati akasema, jamani, mimi sio Ahabu, mimi ni Yehoshafati. Wakasogea wakamwangalia, sasa umekuja kufanya nini huku? Hatukutaki wewe, tunamtaka Ahabu. Wakamsogeza pembeni. Wakamtafuta Ahabu, hapatikani. Tafuta Ahabu, hapatikani, kwa sababu amevaa kiraia. Unajua, unaweza ukawa unatembea na mtu kabisa, ni mwenzako kabisa, ni rafiki yako, kumbe ana ajenda kama ya Ahabu. Yaani anaenda na wewe ili wewe ukafe, yeye abaki. Sasa kama ni swala la kubadilisha mavazi, kwa nini wote msingebadilisha? Unamponza mwenzako. Walipoenda Wakiwa wamekata tamaa, ndipo lile fungu linakuja, fungu kuu. Wamekata tamaa kabisa, wakiwa wamechelewa na sasa vita inaelekea kuisha, hawajafanikiwa. Ndipo katika Wafalme wa Kwanza 22:34 anasema mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha. Na anasema mshale ukatoka ukaenda, unajua umebahatishwa. Yaani tu basi, unajua unafika mahali unaona, ngoja tu niachie mshale. Ule mshale sijui uliongozwa na nani, ukaenda ukaingia kwenye maungio, ukafika pale ambako mfalme alikuwepo, ukaingia kwenye maungio ya vazi lake pale ambako kuna zile joint, ule mshale ukapenya pale. Haukwenda kugonga kwenye mabamba yale ya bati na chuma, ukaingia pale. Anasema ukaingia mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimeharibiwa, nimejeruhiwa sana. Yule jamaa akamtoa mfalme, akampeleka pembeni wakati vita inaendelea. Wakati vita inaendelea, mfalme akavuja damu, akavuja damu, kufikia jioni damu imemwagika nyingi, akafa.